Kwanza tumpongeze sana kwa dhati Dr. Kiwewe kwa kampeni hii kubwa ambayo ameianzisha pale hospitali. Hili wala si wazo langu, lakini lilikuwa ni wazo ambalo limetoka kwake na tukaangalia namna gani tuweze kuratibu kwa pamoja. Mkiangalia kwa historia nzuri iliyopo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama, ni mtu ambaye anaweza kamuelezea mtoto na mwanamke kwa lugha nzuri zaidi pengine kuliko hata mwanaume. Kwa mantiki hiyo ndiyo maana kwa dhati ameamua kuwekeza fedha nyingi sana katika hali ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, kuzuia vifo vya watoto, kuzuia watoto wanaozaliwa katika mazingira hayo ambayo yamekwishatajwa. Na ndio maana hospitali ya Amana kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tukaona ni muhimu tumuunge mkono kwa kufanya mambo makubwa ili tuweze kupata kutanua wigo wa huduma, lakini kutanua wigo wa vifaa na kutanua wigo wa wataalamu hospitali ya Amana. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ni kweli sio pingika kwamba hospitali ya Amana inapokea wagonjwa wengi sana. Na kama inapokea wagonjwa wengi sana, wakati fulani tusipoiboresha tunapelekea mizigo mingi isiyo ya lazima kwenda hospitali kubwa zile za taifa kama Muhimbili na hospitali zingine. Kumbe tukiboresha huduma katika hospitali za rufaa za mikoa kama vile Amana, kama vile Temeke na kama vile Mwananyamala, itasaidia sasa hospitali kama za Muhimbili kuwa na ma super specialist tu ambao wanaweza kuwa kwenye jambo lile ambalo kweli huku chini limeshindikana. Sasa leo kilichopo ni kwamba tuna wataalamu wa kutosha, tuna miundombinu wakati fulani ile vifaa tiba tunavyo, lakini huduma za kimajengo zinabaki kuwa chache kiasi kwamba hatuwezi kwenda sambamba na upatikanaji wa vifaa na uwiano uliopo kati ya vifaa, wataalamu na majengo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Waziri kukuomba tena. Najua umekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri. Leo sisi tunatafuta kama bilioni 3 plus. Lakini tunafahamu kwamba pale wizarani, tena kwa bahati nzuri sana tulikuwa tumeshazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Afya na yeye aliahidi kwamba mtaangalia kwenye chungu cha wizara ili mtuunge mkono kwa sehemu kubwa. Na tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, kama ratiba itabaki kama ilivyo, basi kwa majadiliano na kwa mashirikiano na Wizara ya Afya, Mheshimiwa Naibu Waziri atatoa ufafanuzi. Tumeomba mamlaka kubwa zaidi kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kilele sasa cha changizo tarehe 31 mwezi wa 8, kama itabaki kama ilivyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakuwa flexible kuangalia yale ambayo mtatushauri. Lengo tupate fedha za kutosha ili tuweze kutanua wigo wetu katika hospitali yetu ya Amana. Na mwisho nikiri kwamba wadau wengi wamejitokeza sana na wamekushaanza kuchangia kwenye kapu letu la pale Amana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote wengine ambao baada ya kupata taarifa hizi tujiunge kwa pamoja ili angalau tuweze kuchangia, kwa sababu tunapookoa maisha ya mama na tunapookoa maisha ya mtoto ndio tunajenga kizazi kinachoweza kuwa human capital yenye tija kwa maisha ya baadaye. Hapa duniani kila mmoja ni mtu. Wewe unapokuta unapumua, unaishi, unatafakari, wewe ni binadamu. Lakini tumegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Tuna binadamu ambao ni asset na tuna binadamu ambao ni liability. Binadamu ambao ni asset ndio hawa ambao leo hospitali ya Amana inafanya kazi kuhakikisha tunaunda na tunaumba kiumbe kinachoweza kuwa na mawazo na afya na nguvu ya transform uchumi, maisha kwa ujumla hapo baadaye. Ukizaa na ukaishi na kizazi ambacho hakina mtazamo chanya, hakijui kufikiri, hakina rationality, hakina critical thinking, hakina afya timamu, hakina uwezo wa kupembua mambo, maana yake taifa lenu litarudi nyuma kwa kiasi kubwa sana kuliko kwenda mbele. Kwa heko hospitali ya Amana, lakini zaidi pia tunawapongeza sana wizara kwa juhudi kubwa ambazo mnaendelea kuzifanya.
Kaka yangu, kwenye eneo hili ambalo umeungana na sisi kulishughulikia la mama na mtoto, nyie mnajua mwaka 2025 Shirika la Afya Duniani lilitegemea tushushe vifo vya kina mama kutoka 556 tuende 225 mwaka kesho, yani ilitegemea mwaka.
WHO walitegemea ifike 220 na ngapi? Na tano. Lakini kama mnakumbuka, rais wetu alipochukua madaraka, alipolihutubia bunge siku ya kwanza, alipofika kwenye eneo la afya ya mama na mtoto, alirudia zaidi ya mara tatu na kwa kutulia sana, na akalisisitiza hili eneo. Na rais wetu akafanya kazi kubwa ya kuingiza vifaa tiba kwenye eneo la vifaa tiba, kwenye eneo la elimu kwa wataalamu wetu, lakini pia akafanya kazi kubwa sana ya kufanya miundombinu ya afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa. Leo mwaka jana, sema mwaka jana, sema mwaka jana, kwa kazi aliyoifanya rais wetu ya kudumbukiza rasilimali fedha kwenye eneo la rasilimali watu, fedha kwenye eneo la infrastructure kwa maana ya miundombinu, lakini fedha kwenye eneo la teknolojia tiba. Leo mwaka jana tumeshuka ikafika vifo 104 chini ya ilivyotegemewa mwaka kesho ifike. Hiyo ni kazi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa kakaangu Chalamila, nikuhakikishie kazi iliyoanzisha, na tunajua umeandika barua kwa waziri wa afya, na ukitaka kwamba ukiomba mamlaka za juu zije kwa ajili ya siku hiyo ya harambee hii ambayo itafanyika hapa. Waziri ameniambia nikuambie, anaendelea kuhakikisha lile ambalo moyo wako unataka lifanyike kwa ajili ya hospitali ya Amana linaenda kufanyika, na uwezekano huo utaenda kuelekea. Lakini nimalizie kwa kuambia rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Chalamila, kwa TAMISEMI na Wizara ya Afya, kwa maana ya hospitali za wilaya mpaka zahanati, lakini hospitali za mikoa mpaka taifa, ameshatutafutia bilioni 670 kwa ajili ya kuboresha maeneo mbalimbali kwenye afya kwa mwaka huu na miaka mitatu ijayo, kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda na kuboreka hasa kwenye eneo hili la mama na mtoto. Lakini nikupe taarifa, tayari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametafuta bilioni 31, bilioni 31 kwa ajili ya kuboresha hospitali za Dar es Salaam kwa maana ya Amana, Temeke, Mwananyamala, Mbagala na Chanika, bilioni 31. Maana yake mama ana hela. Sema mama ana hela. Mama anajua kutafuta hela. Mama anajua kutafuta nini? Fedha. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kaka yangu bilioni 3.5, haki ya Mungu kaka, pamoja sisi na moja na hao wadau kitujumlisha na Wizara ya Afya ambayo fedha yenyewe Dr. Samia yuko nyuma yake, mimi nataka kukuhakikishieni bilioni 3.5 ni hela ndogo sana. Tunaenda kabla ya uchaguzi, tunaenda kuiona Amana mpya. Amesema mganga mfawidhi hapa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatumbukiza Amana bilioni 8 kwa ajili ya ametumbukiza bilioni 8 kwa ajili ya kuboresha huduma, na imesababisha sasa kila mtu anataka kuja Amana na wamezidiwa. Kaka, hamtazidiwa. Nataka kuhakikishia tunakwenda kuhakikisha Amana kile ambacho mnataka kukifikia mnaenda kukifikia.